Monalisa, mambo vipi?
Poa kabisa.
You good?
I'm great.
Before tujaanza ku off record nasema nilikuwa nakuuliza kwa nini Monalisa uzeeki? Siri ya mafanikio ni nini?
Nadhani ni neema ya Mungu tu. Kujitunza, kulala, kunywa maji mengi. Hivyo.
Naona kunywa maji kumbe.
Muhimu.
Yaani maji mengi. Najua kila mtu anakunywa maji ila kuna kunywa maji mengi.
Maji mengi. Yeah.
Nice. Achana na hilo, tuzungumze kuhusiana na issue kubwa ya leo NYARA. Kulikuwa kunafanyika launching ama uzinduzi mkubwa kabisa hapa. Umekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu kama mkongwe, umefanya kazi nyingi of course. Yaani hatuwezi tukazungumza kuhusu Monalisa upande huu wa movies. Hakuna usichokijua. Unaizungumziaje hii movie leo kwa mara ya kwanza pengine umeiona?
Well, kwanza nilijua kabisa kwamba ni movie nzuri toka mara ya kwanza kabisa nilipotumiwa trailer na director wa filamu hii. Nilivyoona tu nikaamini kwamba itakuwa ni filamu nzuri sana kwa sababu naamini uwezo wa Wanene, na hata nilipokuwa nikienda ofisini kwao nilikuwa nawauliza sana kwa nini hamfanyi filamu, na wakanijibu kwamba wamefanya filamu ya action, tuisubirie. So niliamini kabisa ni kitu kizuri na kuja kukitazama kuanzia picha, sound, script, wachezaji, yani kila kitu kiko on point. Very nice. Yeah.
Jana wakati walifanya press by the way kuhusiana na NYARA, na miongoni mwa vitu ambavyo walivizungumza ni kwamba Mama Mona, Mama Mona vipi? Mbona tufanye hivi mama, shida nini? Sawa, walifanya press conference na kwenye press alikuwa vile vile mwakilishi kutoka bodi ya filamu. Akasema sasa hivi kwamba wanataka kuona movie za kibongo zinaonyeshwa kwenye kumbi za sinema kama hivi Tanzania, kwa sababu hapa katikati kidogo zilikuwa zimetawala sana movie za nje. So far unachukuliaje haya mabadiliko, kwa sababu ndo kwanza NYARA imeanza na tunaambiwa itakuwa inaonyeshwa kwenye kumbi mbalimbali Tanzania?
Well, hiyo habari naifahamu muda mrefu kutoka bodi ya filamu na ni kitu kizuri sana ambacho hata sisi wenyewe tumefurahia kwamba kuwe na filamu moja kwa mwezi ambayo tu itapendekezwa kuonekana kwenye majumba ya sinema. Sio tu mtu anakuja sinema anaangalia filamu za nje peke yake. Na kwa kufanya hivyo basi mimi naamini kabisa kwamba filmmakers wengi watajituma ili kutengeneza filamu bora za kuja sinema. Kwa hiyo watu ambao hawajatazama NYARA waje watazame NYARA, wa enjoy NYARA, na believe me it's a good movie. Yeah.
Imekupa hasira ya kurudi location tutengeneze tena movie nyingine ya kuleta Cinemax?
No, sipatagi hasira kwa sababu mimi nafanya kazi yangu ambayo naipenda. Kwa hiyo siwezi kupata hasira yoyote ile, bali ninafurahia kazi nzuri ambayo inafanywa. Ni vitu ambavyo tunahitaji viwe vingi sana ili tuende mbele. Yaani tukiwa na filmmakers wengi wa namna hii tunasonga mbele. Yaani hautumii nguvu nyingi, lakini mkiwa wachache alafu filamu hazibambi, yaani unatumia nguvu nyingi sana yani. Umeelewa? Wanene leo wamefanya, kesho kutwa SNS na nyinyi mfanye. Tunataka watu wengi, yani kila mtu afanye uone sasa tasnia itakavyokuwa. Itakuwa kubwa sana. Yeah.
Nice. Monalisa, upo muda mrefu sana kwenye game. Umefanya interviews nyingi sana. Yaani mambo mengi of course. Niambie ni swali gani ambalo ulishawahi kuuliza na waga upendi kabisa uulizwe?
Hamnaga swali ambalo yani nimeuliza ambalo sijalipenda.
Unaolewa lini Monalisa?
Sijui naolewa lini kwa sababu sina huyo mtu wa kunioa. Kwanza kwani kuolewa muhimu sana eh?
Au ni kitu ambacho ukifikiri kabisa?
Kwa sasa sijafikiria kwa kweli. I'm happy this way. Yeah, na mtu akijitokeza wa kunioa tupimane kwanza. Unajua ndoa sio mchezo. Yani so mimi kwangu ndoa siichukulii yani utani, yani siichukulii mzaa kabisa yani. Kwamba ukiingia kwenye ndoa umeingia. Sasa sio kitu cha siku mbili tatu mmekutana tu I love you, I love you too, alafu ndoa, hell no. Mimi na watoto bwana wananiangalia. Kwa hiyo lazima ni take muda wangu vizuri kabisa kuchagua kwamba bwana wewe tunafaana, tunawezana. Ehe, nafanya kazi hii, utaielewa kazi yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kitu cha kukurupuka.
Umezungumzia swala la watoto. Unadhani ni baba gani ambaye anawastahili akina Sonia? Yaani ni mwanaume gani ambaye pengine qualities, nataka uniambie hizo qualities ambazo nadhani kweli anaweza kawa mume wangu na anaweza kawa baba pengine akina Sonia.
Babu, usije kunipenda mimi bila kupenda watoto wangu. Waswahili wanasema ukipenda boga, penda na maua yake. Ndio hivyo. Yes.
Nice. Monalisa, tusikuchoshe, najua ni usiku, nataka kwenda kupumzika. Cha mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi Napenda sana. Nawafurahia kama mnavyonifurahia. Endelea kusupport Monalisa na project zake, endelea kusupport film industry ya Tanzania ili tuweze kuendelea mbele. Endelea kusupport SNS pia, au sio? Tisha.